Halmashauri hii tumejifunza huko nyuma, baadhi ya watumishi wakihamishiwa halmashauri hii wanajuta kulingana na mazingira ya halmashauri yenyewe. Lakini akikaa baada ya mwezi mmoja ukamshauri ahame, wewe anakuona mbaya. Hapa kuna jambo ni lazima tujifunze. Inawezekana baada ya muda huwa wanagundua halmashauri hii hata usipotimiza majukumu yako hakuna jambo lolote ambalo litakusibu. Kwa hiyo wakati fulani panakuwa ni mahala salama sana kwa watu wasiowajibika. Niwaombe ndugu zangu, twendeni madiwani tukaliangalie hili. Twendeni madiwani tukaliangalie hili ili kujenga heshima ya wilaya yetu. Na niwaombe watendaji na madiwani, sisi Chama cha Mapinduzi ndio wasimamizi wa serikali hii, lakini kwa sababu ya madhamana na mamlaka tuliyo nayo, msikubali hata pale tunapowashauri mambo ya hovyo mkayafuata. Namtumbo oye! Sijui mnaelewa vizuri kwamba mkaniona mimi kwa kuwa ni mwenyekiti basi nikushauri hata jambo la ovyo, wewe diwani ukalifuata. Hapana, sema mzee nakuheshimu sana, lakini kwenye hii nakiuka utaratibu. Si unaeleweka vizuri? Nimeyazungumza haya kwa nia njema sana. Sisi tunahitaji mabadiliko, tunahitaji kwenda kuwatumikia wananchi ipasavyo ili kujenga taswira njema ya chama hiki kwa wananchi. Wilaya yetu ina magonjwa makubwa, lakini makubwa zaidi ni wilaya ambayo ina udhaifu mkubwa sana kwenye kusimamia matumizi ya halmashauri, lakini ikiwa ni pamoja na kusimamia ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Mbaya zaidi, hii ndiyo wilaya ambayo aidha ina sifa ya kuto kukamilika miradi kwa wakati, ama ile inayokamilika haikamiliki kwa viwango vinavyotakiwa. Niwaombe sana, twendeni tukayasimamia haya. Mimi ndugu zangu sina mashaka, waheshimiwa madiwani, sina mashaka na watumishi wanaokuja hapa, lakini haya huwa yanatokea baada ya kuona wenyewe tukoje. Lazima tuambizane ukweli. Waheshimiwa madiwani, nyinyi ni wanasiasa. Porojo zetu za kule msizihamishie hapa, halmashauri tutagawanyika. Na ikigawanyika, ndugu zangu, tunakwenda kuhukumiwa. Niwaombeni sana, kuweni makini, heshimuni dhamana mliopewa, wapeni ushirikiano hawa watendaji wetu. Na niwaombe watendaji, niwaombe ya juzi tu yaache, twendeni tukaisaidia halmashauri. Namtumbo oye!